Unabii wa Danieli sehemu ya 4 na ya mwisho. Nataka tusome katika kitabu cha Danieli mlango wa 7 na mstari wa 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nataka tusome katika mstari wa 25 katika kitabu hicho cha Danieli. Inasema, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake waliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba katika wakati ule hizo falme 10 zitakuwa zinatawala. Kuna pembe nyingine ama kuna mfalme mwingine ambaye atazuka katikati yao, na atakapozuka kuna pembe tatu ama falme tatu zitaanguka. Kwa hivyo namba 1, ujue kwamba akiinuka huyu mfalme, kitu cha kwanza kuna falme tatu zitaanguka, na atainuka katikati yao wafalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, Biblia inasema kwamba pembe hiyo ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Anayeongelewa hapa ni mpiga Kristo. Na kama vile unavyojua ni kwamba wakati ule ambao hizi falme 10 zilikuwa zinaongozwa, ukifuatilia historia vizuri, kuliinuka ka ufalme kengine ambako ni kadogo na akapewa mamlaka. Aliinuka mfalme fulani na akapewa mamlaka ambaye ni mfalme wa Vatican anayeitwa Pope. Ujue kwamba huyu mfalme ameshikilia katika tawala za wanadamu, yani kiserikali, na ameshikilia dini zote, ndiye anaongoza dini zote. Na pia ukifuatilia vizuri sana utapata kwamba ndiye ameshika serikali ama ndiye president wa mapresident wote duniani. Kigungu katika wakati wako uangalie ni nani ambaye ni chairman wa UN, utaletewa secretary pale. Lakini wakati ule watakuwa wanakuanga wanasaini makaratasi ya kidunia, wanasaini katika mambo ya kidunia. Yule huwa anasaini ni Pope ambaye ni president of Vatican. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye anayeongelewa mahali hapa. Ndio sababu nimekuambia kwamba ni vizuri usikize kwa makini sana. Mimi simchukii mtu yeyote sana, lakini huwa naangalia ili kuwafundisha watu wa Mungu. Nisipokufundisha nitahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na damu yangu itahukumiwa ama itahesabiwa juu yangu. Kwa hivyo nikikufundisha ukatae ama ukumbali, itakuwa ni shauri yako. Kwa hivyo ukiona mikutano ya UN, yeye ndio anasaini, yani United Nations, wakati ule wanakutana. Ama ukigungu utaona kwamba baada uletewe chairman wa UN, yule atakuja pale ni secretary. Lakini ukiangalia yeye ndiye huwa anasaini yale makaratasi. Biblia inasema kwamba atafanya vita na watakatifu. Na number 2, number 3, atainuka kinyume cha aliye juu. Ujue kwamba huyu kiongozi ameshika katika dini na pia katika serikali, na ndiye mpiga Kristo ambaye atainuka na atapata nguvu. Kwa wakati huo ana nguvu, kwa maana ujue kwamba anaendelea kujitia nguvu ili kuja kutawala katika tawala zote ama kutawala dunia yote. Na ndio Biblia inasema kwamba atabadili majira na nyakati. Ujue kwamba siku ya leo ukisoma katika catechism ya Catholic wamebadili, kuna vitu wamebadili pale, kama sheria ya Musa wamebadili, sheria ya pili ya Musa wamebadili. Wamebadili pia majira. Wakati ule wa Sabato ambao tunafaa kuwa ni wakati wa Sabato umebadilishwa, badala ya kuwa Saturday ni Sunday. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukiangalia katika siku ya Krismasi, hakuna mahali katika Biblia imetajwa ni siku gani Yesu alizaliwa, lakini imewekwa pale kama sheria ya kwamba Yesu alizaliwa usiku wa tarehe 25, ambao ni kitu ambacho hakipo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anayeabudiwa wakati wa Krismasi ama yule alikuwa anaabudiwa ni Mungu Tamusi, Mungu wa mazao. Na ndio sababu ukiangalia wakati wa Krismasi utaona kwamba kuna mti ambao unaitwa Christmas tree ambao unaonekana wakati wa siku za Krismasi, kwa maana ni siku ya kuadhimisha Mungu Tamusi ambaye aliabudiwa, ambao ni Mungu wa mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba watakatifu watatiwa mikononi mwake, au mambo yote yatatokea. Kwa hivyo ndio vizuri sana mimi nimekueleza hiyo leo, ndio uelewe ni nini ambacho kinachotokea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika wakati ule ambao atakuwa anatawala huyu mpinga Kristo ama huyu kiongozi ambaye atakuwa ameshika dini na kiserikali, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo atainuka na atawatetea watakatifu. Yesu Kristo ndio wakati huo atakuja na atakujia watakatifu wake, atachukua kanisa yake ili kwenda mbinguni katika wakati ule. Kwa hivyo tunaishi wakati ambao mpinga Kristo saa hii ninapoongea yupo, na wakati wowote Yesu anaweza kuja. Sijui ni lini, because anasema kwamba sijui wakati ama muda wa kuja kwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukifuatilia historia vizuri utapata kwamba iko hivyo. Mimi nimekuongelesha ili ujiamulie we mwenyewe, ujue ni njia gani utakaoifuata, kwa maana hapa nimekueleza katika siku tunazoishi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu atakuja kuwarudishia watakatifu mamlaka yao. Watakuwa wanateswa wakati ule, watakuwa wametiishwa katika sheria ambazo sio sheria za ukweli, sheria za ubatili. Lakini Yesu atakuja kuokoa kanisa lake katika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana ni leo, kwa sababu hata mpinga Kristo leo anatawala, ingawaje hajapata nguvu ya kutawala dunia yote, lakini yupo leo na anatawala, anaendelea kujitia nguvu. Ndiye president siku ya leo, ingawaje watu hawezi kuona, lakini leo hii tunapoongea ndiye president. Makaratasi yote ya United Nation ambao yanahusu dunia yote, yeye ndiye anafaa huwa ana sign. Kingungu katika wakati wako uulize who is the chairman of UN, utaonyeshwa secretary. Chairman ya yupo, lakini yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni siri ambayo imejificha sana, lakini najua baadaye utakuja kuelewa. Barikiwa.